Na imani umefurahi kuniona, lakini tambua kuwa hata mimi nimekumisi sana.
Nashukuru sana Temba, nimekumisi pia. Ila kuna kitu nahitaji nikwambie. Unaishi kwenye nafsi yangu siku zote, na kitu ninachokuomba usije ukathubutu kunisaliti hata siku moja, kwa sababu unapokanyaga mimi nipo, kila hatua unaopiga mimi nipo. Nakupenda sana Temba.
Fatuma, mimi ni wako na usizani hata siku moja nitakuja mimi kusaliti. Mimi nitabaki na wewe, na nikuahidi tu, moyo wangu hawezi kumpenda mwanamke mwingine kwa dhati kama nilivyokuwa nakupenda wewe. Nitazidi kuishi na wewe.
Nitaendelea kukulinda siku zote. Nitaendelea kuwa na wewe kila hatua. Nitaendelea kusimamia kila kitu chako kadri niwezavyo.
Ninahisi kabisa kuna siku moja utakuja kurudi. Hebu naomba uniambie, utarudi tukaendeleza mapenzi yetu kama zamani?
Hapana Temba, hilo ni swala gumu sana kwangu. Sidhani kama kuna siku naweza nikarudi tena. Tutaendelea tu kuonana hivi, lakini swala la kurudi kama zamani ni gumu sana, kwa sababu tayari mwili wangu upo mavumbini. Siwezi nikarudi tena Temba.
Sawa. Mimi napokuona nafarijika sana.
Kijana, hakikisha ili jambo letu hakuna mtu hata mmoja atakayelijua. Ibaki kuwa siri kati yangu mimi na wewe, usichanganye sehemu yoyote.
Sina habari za kike za umbea umbea, kwa maana kuwa na amani kabisa. Hakuna mtu yoyote ambaye ataijua siri, maana hii siri ikijulikana sio kwako tu, hata mimi nitakuwa matatizoni. Kwa maana hiyo basi nitakuwa makini zaidi.
Ndio maana nilikushirikisha nikiamini kwamba wewe unaweza kufanya jambo na kila kitu kikaa sawa. Kwa hiyo take care, usitoe siri yote.
Wameshamaliza.
Temba vipi? Mbona unaongea mwenyewe njia nzima huku? Sisi tumetoka huku na rafiki yangu tunakuona kwa mbali. Mtu unaongea naye hatumuoni. Sasa shida nini? Au ushaanza kutumia mihadarati? Sisi ni marafiki zako. Tunaongea umenyamaza. Tuombe tuambie tatizo ni nini? Mpaka unaanza kuongea mwenyewe. Sisi tutakuelewa vipi sasa? Au tutajua tatizo ni nini? Hebu sema basi kinachokukuta wewe ili na sisi tuelewe tukusaidie.
Nakusubya ndibata uje okora jinu ijitakiwa. Wangwa
Sawa, nimekuelewa.
kora kutyo.
Samani,
Bila samani dadangu.
wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Ya, mimi mwenyeji.
Kuna dada mmoja namuulizia, anaitwa Fatuma.
Fatuma yupi huyo?
Ni mdada fulani mweupe mwembamba, ana bleach kichwani.
Wewe nani yake?
Mimi ni dada yake.
Sasa kama dadake haujui kitu chochote kuhusu Fatuma?
Hapana, sifahamu.
Mbona Fatuma unayemzungumzia kashafariki muda mrefu sana. Oh brother. Kuna mambo hapa yako sawa. Kuna dada moja nimekutana naye anamuulizia Fatuma.
Je, kwenye msiba ulimuona?
Kwenye mazishi dada sikumuona.
Inawezekana ni mpelelezi. Na jinsi tulivyoongea mwanzo, haujaribu katikati hapa ukatoa siri?
Bro, mimi sijaribu kitu chochote. Yaani nilichokuambia hivi, hii siri anayejua ni mimi na wewe na uhakika. Hakuna mtu yoyote ambaye nishawahi kumwambia.
Sasa inatakiwa tujue na tutambue kwa nini anamuuliza Fatuma na kwa nini yuko hapa.
Aha, hapo umeongea pointi. Lazima tufanye hicho ulichokisema.
Mimi naona kabisa ndugu yetu tushapoteza. Mbona vitu anavyovifanya sasa? Eh?
Yaani jamaa hivi amekuwaje?
Hivi unaelewa vitu anavyovifanya? Unajua mimi sijaelewa kuanzia mwanzo. Kuanzia ile siku tunakutana naye kule.
Ah, jamaa sio siri. Sio siri jamaa atakuwa amerogwa.
Mimi nasi ili tatizo litakuwa limeingia kwenye ubongo kabisa. Maana kama ni kitu cha kawaida, haiwezekani ikawa inajirudia hivi.
Au mimi nikajua labda ni malaria. Siku wakati tunakutana naye nikajua labda ni malaria. Sasa yani ndio imekuwa too much sasa.
Mbona?
Huh? Asa jamaa. Huyu
Hapa sisi hii akili ishaharibika huyo. Ashakuwa kichaa. Yaani imekuwa kama amekuwa taira sasa, amekuwa chizi. Yaani huwezi amini hili tukio yanajirudia tu. Na sio sisi tunawaona. Watu wote wanaomkutana naye wanasema kwamba huyu rafiki yenu amekuaje? Ili tatizo lishafika kwenye ubongo. Anaenda kuwa kichaa huyu rafiki yetu. Tusipofuatilia sana.
Hapana, huyo jamaa inawezekana kama hajarogwa basi ni kale ka ugonjwa. Hebu tafuta namna ya kumsaidia.
Wewe utamsaidiaje sasa mtu unaongea naye haongei? Kila siku imekuwa kama kila siku. Wewe ni kama ni ukichaa sasa huo.
Si ndio hapo sasa.
Mbona sasa? Vitu gani hivyo sasa? Hata kama ni wewe. Ila kuna vitu vya ajabu asikwambie mtu.
Alafu jamaa ana tatizo kubwa sana unajua.
Lakini kuna muda hadi najisikia vibaya, unajua ni rafiki yangu lakini shida sasa haelewi, unapomwambia aseme tatizo nini, hasemi. Kuna matatizo mengine hapa duniani.
Yaani ukimtazama ni kama anaongea na mtu.
Vipi binti, una shida gani?
Ninajua mnachokiwaza, lakini yule sio chizi. Nyie hamuoni, lakini mi namuona.
Ndugu zangu samahani sasa. Sisi mwenyewe tunamshangaa. Ametuacha pale hivi tu. Tumekuja vizuri, akafika pale akaondoka, akaja paka hapa. Tukajua labda anawafahamu. Kwa hiyo naomba mtusamehe sana.
Jamani, naomba mtusamehe.
Sawa.
Tangu umekuja, umekuwa kulalamikiwa tu wewe. Una shida gani?
Lakini shangazi, mi mwenyewe hata sijui. Mi nashangaa tu watu wananifuata, sijui tatizo nini.
Na kwa nini wenzako uliokuja nao hakuna aliyelalamikiwa hata mmoja?
Lakini shangazi, kumbuka binadamu hawana jema. Kwa hiyo siwaamini wao, niamini mimi.
Ina maana kumbe wewe yanayosemwa ni ya ukweli.
Shangazi, binadamu ni kama bata. Hata ukiwapa maji masafi bado atafuata tope tu. Okay. Mimi naonekana kama mtu mbaya mbele za watu, lakini sio hivyo.
Ipo siku ukweli utaonekana. Kama unanificha, umediriki kunificha hata mimi shangazi yako. Umediriki kunificha na ndo naishi na wewe. Ipo siku ukweli utaonekana. Hata mimi pia nitafanya uchunguzi msudi nielewe ukweli uliopo.
Toka umempoteza Fatuma, umekuwa kijana ambaye haueleweki, unajitenga na marafiki zako. Kwa marafiki zako unaonekana kama wewe ni kichaa fulani. Sielewi ni kwa nini.
Ni kweli mama, toka nimempoteza Fatuma nimekuwa sipo sawa kabisa,
Hauwezi ukapata hata binti mwingine wa kukuliwaza kama Fatuma jinsi alivyokuwa anakuliwaza.
na sidhani kama kuna mtu ambaye atatokea atanifanya mimi nimsahau Fatuma. Kwa hivyo naomba tu mnivumilie. Hiki ni kipindi ambacho mimi napitia magumu sana, lakini naamini nitakuwa sawa tu.
Mimi naomba nikushauri kitu kama kijana wangu. Haya matatizo hayajaanzia kwako. Wapo wengi vijana wenzio ambao wamepoteza kama wewe. Na ulikuwa kijana mzuri, lakini kwa sasa haueleweki kabisa.
Sawa mama, nimekuelewa.
Kumbuka kwamba unaonekana chizi fulani hapa mtaani, mtu ambaye haueleweki na mtu uliokuwa na heshima yako. Sasa hivi hata uheshimiki. Tukuweke wapi?
Kwa hiyo wewe
Kama Rashid,
kwa kuja juzi tu tayari ushajua hadi jina langu, si ndio? Okay, sio mbaya kujua jina langu sio tatizo, maana hapa mtaani kote mimi najulikana.
sio jina tu, hata huko unakokwenda unaweza kuambia unaenda kufanya nini.
Kwa hiyo unajikuta nabii mtoto, si ndio? Kwamba unajua sana kufuatilia maisha ya watu. Kuja juzi tu tayari ushajua mambo yangu mimi.
Sikiliza kaka, nikwambie, mimi sina ubaya na wewe, lakini usichokijua ni sana usikuagiza.
Hongereni
Sikuelewi dada, hongera kwa lipi labda?
kwa kazi nzuri mlioifanya.
Hiyo kazi ni kazi gani na nimeifanya mimi na nani?
Umefanya kazi ambayo mwanaume tu wa kawaida hawezi kuifanya. Umejitahidi, yani umetisha.
Hiyo kazi ni kazi gani na nimeifanya mimi na nani?
Nyinyi ni wanaume, tena ni wanaume hasa. Mmefanya kitu kikubwa, mnastahili hongera.
Dada, wanaume tuko wangapi? Anyway, kama kuna shida labda niambie, nitakusaidia. Au labda kwa sababu umeniona niko hivi muonekano wangu, it's okay, niambie. Mimi niko tayari, ni mwanaume na wewe ni mwanamke mzuri. Unanipongeza kwa utanashati wangu, nilivyo muonekano au lipi? Lakini pia ni mwanaume mmoja, niko peke yangu, hamna mwingine hapa. Nani mwingine anampongeza?
Nina zawadi yenu nzuri sana nitawapatia kwa hiyo kazi ambayo umeifanya. Ko, hongera sana.
Kiukweli natamani urudi katika ulimwengu huu, tuendeleze mapenzi yetu kama zamani.
Ni swala gumu sana hilo Temba, kwa sababu haiwezekani mfu kurudi tena duniani. Mimi nishakufa Temba, nawezaje kurudi tena duniani? Hilo ni swala gumu sana na haliwezekani.
Kiukweli natamani tungekuwa wote katika ulimwengu mmoja. Toka umeondoka mwenzako nimebaki sina raha. Muda wote natamani kuwa na wewe. Muda wote natamani ningekuwa nazungumza na wewe Fatuma.
Naelewa hilo Temba, na najua unapitia mangapi, najua watu wanakusema vingapi kwa ajili yangu, lakini kuwa mvumilivu kwa sababu sina jinsi. Na wewe ndio mwanaume pekee, na wewe ndio mtu pekee unaweza ukaniona ukazungumza na mimi. Mimi pia sina mtu mwingine zaidi yako wewe Temba.
Lakini Fatuma, tutaishi hivi mpaka lini? Mimi bado ni binadamu wa kawaida. Bado naishi katika ulimwengu wa duniani. Je, nitaishi hivi bila mwanamke kweli jamani? Inafikia hatua natamani nije huko uliko,
Laiti ningekuwa mwanadamu, ni vitu vingi ningekufanyia, lakini siwezi. Kuwa mvumilivu Temba, na kuomba sana Temba. Usifikirie hicho kitu tena, na sitaki uje kutamka tena kwenye maisha yako hicho kitu.
lakini nimeamini kuwa wewe ni mwanamke ambaye unanipenda sana. Na mimi nakuahidi sitoweza kukusaliti na sitoweza kumpenda mwanamke mwingine kama nilivyokuwa nakupenda wewe. Kwa jinsi ninavyokupenda, natamani hata nije huko uliko.
Temba, umebadilika sana. Unatembea unaongea barabara zima. Haya, sasa hivi umekaa hapo unaongea na nani? Hivi Temba, kama kuna tatizo usizungumze. Tujue tunakusaidiaje? Huko unakoelekea utakuja kuwa chizi. Ni bora ukazungumza mapema, tukajua tunakusaidiaje. Hivyo unafikiria unapokuwa unatembea unaongea barabara zima, watu wanakuchukuliaje? Huko ni kujizalilisha. Sikiza nikwambie, siku zote mficha malazi mauti umuumbua. Endelea hivyo hivyo.
Vipi? Mbona umepoa tena?
Nadhani umeona. Hii ndio hali ambayo naipitia kwa sasa. Watu wote wanaona mimi ni chizi.
Lakini mimi naonelea tu uendelee kuvumilia kwa sababu hamna jinsi, hamna cha kufanya mpenzi wangu. Kuwa tu mvumilivu, acha wakuseme, acha wakusimange kivyovyote, lakini unaelewa nini unafanya.
Lakini hii hali mpaka lini?
Wakati ukifika mimi na imani itaisha tu. Nishakwambia toka mwanzo. Nitakuruhusu kuwa na mwanamke unajisikia kuwa naye. Na kila kitu nitasimamia.
Ah, kaka bwana ametoka. Ametoka muda si mrefu.
Kaelekea wapi?
Sijajua hasa namba yake umpigie.
Ah, unajua mdogo wangu sasa hivi uchumi umekaba. Yaani kupata tu vocha yenyewe changamoto. Hata kama ajenda mbali nimsubiri.
Sidhani kama atarudi sasa hivi. Unajua mtu wenu unanichanganya sana eh?
Kwa nini?
Yaani watu waliokufa unawaona?
Ah, hapa kweli kuku kapanda baskeli. Sikiza nikwambie. Punguza kutazama movie za Kihindi, zinakudanganya. Hapa mtaani kwetu hicho kitu hakipo unachokisema wewe.
Sio movie, ni kweli.
Sema siku hizi kwa mwenyeji mwanza kuwa mjanja mjanja sana. Okay, poa, ngoja mimi niondoke. Nitarudi baadaye.
Okay.
Kama akija mwambie nisubiri, sawa?
Okay, bye eh.
Ah, poa.
Lakini dada, kwa nini unapoteza muda wako kuulizia watu usiowafahamu?
Na uhakika unamfahamu Temba.
Sema tu hutaki kuniambia.
Dada, mbona nilazimisha kitu ambacho nishakwambia sifahamu?
Wewe ni kijana mzuri, lakini haufanani na uongo.
Ukikutana nayo Temba namfahamu?
Naomba unisaidie. Haujui tu nina shida kiasi gani na Temba.
Oh, sawa. Hata mimi pia simfahamu Temba. Na sijawahi kukutana naye kabisa. Labda uendelee kuongoza njia, utakutana na watu wengine wanaomfahamu. Ila mimi simjui. Sawa. Kwaheri dada.
Kuna dada mmoja ambaye simfahamu na ni mara yangu ya kwanza kumuona kwenye mtaa. Lakini cha kushangaza akaniita jina. Alafu mbaya zaidi anipongeza kwa kazi. Sasa nikashangaa, kazi ipi ambayo mimi nimefanya naye na simjui?
Umefanya kazi na watu wengi. Yawezekana labda umemsahau tu. Sasa mtu atakutaja jina lako afu hujawahi kufanya naye kazi na akujue.
Hapo ndo kuna swali la kujiuliza. Sasa nikawa na wasiwasi, inawezekana ni mpelelezi amekuja kwa ajili ya uchunguzi au vipi? Neno lake ni moja, hongereni sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Sasa nikashangaa, niko mmoja, alafu anasema hongereni kwa kazi mlioifanya.
Kazi ambayo umeifanya na nani sasa?
Hapo sasa kwa akaniacha dilema. Je, nimeifanya na nani?
Cha muhimu sasa wewe ni kumfuatia tu vizuri. Kama amekuachia mawasiliano yake, hebu jaribu kuongea naye.
Namba simu sina.
Binti yangu, ninaona Temba alikuwa anampenda sana Fatuma na hawezi kumsahau katu. Sasa naomba ujitahidi kadiri ya uwezo wako, na kumbuka hapa ulipo una uwezo mkubwa sana na una nguvu kubwa sana ambazo nimekupatia. Naomba hizo nguvu na uzifanyie kazi, na ujitahidi umweke katika kiganja chako Temba, na utakapokuwa umefanikisha hilo lengo utakuwa umerahisisha hata kazi yetu pia. Nafikiri umenielewa.
Sawa, nimekuelewa. Na ninajua unanijua fika uwezo wangu, na ndiyo maana umenirudisha kuifanya kazi hii tena. Na kuahidi nitatumia kila njia ili nilifanikishe hilo.
Sawa, naomba hiyo kazi uifanye inavyotakiwa.
Usiku kingia ni muda wa kupumzika, huku nikiwa nimechoka na kusogeza nguzeze, unibembeleze, uniliwaze, unibembeleze, uniliwaze mama Fatuma, Fatuma, mama Fatuma, Fatuma, mama. Nipe raha mi, nipe raha mwenzio, nipe raha mimi, nipe raha mwenzio. Fatuma, Fatuma wangu mama, Fatuma, Fatuma mama we.
Unajua sana kuimba Temba.
Usiku mzima sijalala, nimekutungia nyimbo special kwa ajili yako mpenzi wangu. Umekuwa ni mwanamke ambaye unaniliwaza kila siku, na sijawahi kukutana na mwanamke ambaye ananipenda kama ulivyokuwa unanipenda wewe. Mimi natamani Nikufuate huko uliko. Na sana nikija huko tutaenjoy sana Fatuma.
Nishakwambia kuhusu hilo neno, nimekwambia mara ngapi sitaki kulisikia unaliongea. Kwa nini unapenda sana kuliongea?
Bana kale katoto kanaonekana kana akili sana.
Hilo ni kweli, anaonekana na akili. Mimi mwenyewe nakubali kwa sababu vitu vyake sio vya kitoto.
Unajua kwa nini nasema hivyo? Mimi nimekutana naye juzi tu hapa. Tayari kashanijua hadi jina langu. Na anajua nachoenda kufanya kule na kuenda ni nini.
Itakuwa ni kweli. Mimi mwenyewe amewahi kuniambia kwamba huu mtaa una vitu vya ajabu sana. Watu waliokufa unaona wakitembea. Sasa pale nilishindwa kuelewa kabisa alikuwa na maana gani.
Yaani kwa hapa mtaani anaona watu waliokufa wanatembea.
Yaani mpaka ananifanya niamini ule msemo wa kwamba sindano ndogo inashona mikoti mikubwa.
Umeongea hivyo unajua nimehisi kitu. Hapa kuna jambo.
Yule mtoto kuna kitu anacho. Kwa sababu mimi ni rafiki yangu sana. Najaribu kumchunguza kitoto kitoto, nitaelewa.
No.
Inawezekana vitu anavyokuwa anavizungumza vina ukweli ndani yake.
Au ndo wale watoto ambao wanasema kwamba wana nguvu za ajabu, labda wanaona vitu ambavyo havionekani.
Basi mtaa wetu tutakuwa na neema make, kwa tumepata mtu mwenye maajabu.
Ah, Kikoti ndio umeanza masiara.
Sasa sikia, acha mimi niondoke.
Ah, mzee wa kubeti, naona kusuka mkeka huko.
Kama kawaida.
Ya, bila shaka ni wewe. Kuna siku ambayo tulikutana ulikuwa unamuulizia Fatuma. Lakini cha ajabu sasa, nilipokuambia kwamba Fatuma amefariki, uliondoka. Vipi? Kulikuwa na tatizo kwani?
Hapana, achana nayo hayo.
Ile siku niache na msongo wa mawazo sana. Na uniachia maswali mengi sana kichwani.
Wewe ni mcheshi sana eh?
Kawaida sana.
Kwa haraka haraka tu usingeweza kunikumbuka. Mimi nilikuwa nimepoteza kabisa.
Yaani kiufupi mimi huwa sio mtu mwepesi sana kwa kupoteza kumbukumbu.
Kuna kazi nataka nikupe. Wala hata usijali. Wewe fanya tu, baadaye utanielewa ni nini namaanisha.
Shikamoo dada.
Sina shida na salamu yako. Na kama salamu ni mali, kuwa na wewe pate zako. Huyo sijini mtoto wako, sijini kinini chako hicho. Hivi umekitoa wapi kwanza nikuulize?
Ilikuwa napaswa upokee salamu yangu kwanza, ndio unipe malalamiko ya kuhusu huyu mtoto.
Sasa naomba unisikilize. Ninakuomba na ninakushauri kitu hiki kimoja. Chukua huyo mtoto umrudishe alikotoka.
Kakukosea nini mwanangu?
Nafikiri umenielewa. Naona sasa huyo mtoto anataka kuanzisha vita ambaye hataimaliza. Ngambo unyungwa anyendi mukerebe unsokere bukerebe niragire. Mutakumenya omwijo kumenyara.
Nilisikia kilichokupata.
Hivi ilikuwaje mpaka kwanza kumtafuta mtu ambaye umfahamu na mjawahi kukutana sehemu yoyote ile wala kuzungumza chochote?
Najua inakuuma sana na najua unapitia magumu kiasi gani. Ila haitamaanisha utaendelea kuishi katika maumivu mpaka lini. Acha kumfikiria mtu ambaye ameshafariki tayari. Temba, mimi nipo tayari kuwa wako. Nakuahidi nitakufanyia kila kitu ambacho Fatuma alikuwa akikufanyia na zaidi ya hivyo alivyokuwa anakufanyia. Naomba nafasi.
Kwa hilo dadangu ni ngumu sana. Kumsahau mimi Fatuma ni ngumu. Nampenda sana Fatuma. Ni mtu ambaye tulipendana. Hakuwahi kunisaliti, sikuwahi kumsaliti. Yaani kilichobakia mimi nasubiria kufa tu ili nimfuate kule aliko Fatuma.
Inatakiwa upige hatua. Anza maisha yako upya. Utamfikiria Fatuma mpaka lini? Unafikiri maisha yako yatakuwa hivi mpaka lini? Hebu nipe nafasi.
Nitakufanya kabisa umsahau Fatuma. Nakuahidi hilo.
Dada, mimi na Fatuma tuliweka ahadi nyingi sana. Ahadi nyingi sana. Sema ndo hivyo tu, mnapopanga ya kwenu na Mwenyezi Mungu anapanga ya kwake. Yaani ninachokisubiria mimi ni kufa tu, nimfuate Fatuma kule aliko.
Temba, mbona kama una wasiwasi sana?
Niko sawa.
Usiniogope. Hauna haja ya kuniogopa. Unapokutana na mimi kuwa na amani kabisa, kwa sababu mimi ni mtu mzuri sana kwako. Ila chunga tu usiniuzi.
Hiyo haina shida, haina shida.
Nilifurahi sana niliposikia mmemuua Fatuma. Wewe si ni rafiki yangu? Sasa shida iko wapi? Mshika bwana. Mpelekee Temba.
Okay, nikamwambia kimetoka kwa nani?
We peleka. Usisubutu kuniuzi. Unajua ni nini nitafanya? Mlimuua Fatuma, si ndio? Peleka.
Okay, sawa. Baadaye.
Sasa inawezekanaje unapewa kitu na mtu ambaye humfahamu?
Kama nilivyokueleza mwanzo. Kwa hiyo alinishawishi kusema nikuletee. Na akasema mzigo ukishaufunua utajua kila kitu ndani.
Tatizo lako unazungumza kwa kurahisisha. Hakuna mtu ambaye mimi tumepanga naye appointment ya kuonana wala kuleteana zawadi. Inawezekanaje uagize zawadi kuniletea na wewe mwenyewe unakubali kabisa moja kwa moja kuniletea zawadi?
Temba, yule ni binti moja mzuri sana. Na ukimwangalia tu hana shida yoyote. Hebu pokea mzigo, angalia kuna nini. Acha kuna maneno mengi bro.
Hiyo kwangu ni ngumu. Majengo, kama inawezekana, rudi kamwambiaje mwenyewe ili niweze kumfahamu japo sura. Nafunuaje kitu ambacho sijui kimetokea wapi?
Uchukue mzigo, funua, angalia, utajua kuna nini na ni nani ambaye amekupa mzigo.
Okay, sawa. Majengo, mimi huu mzigo napokea, lakini kwa sharti moja tu.
Sawa.
Nitafunua na wewe pia ukiwepo hapa hapa ili tujue ndani kuna nini.
Hiyo haina shida. Maana si ni zawadi yako bro. Kwa mimi sina ambayo kuangalia kwamba kuna nini.
Sawa.
Hili swala tukilifumbia macho litakuja kuwa kubwa sana. Hii tabia kwa Temba anatembea anazungumza barabara zima sio jambo dogo kama tunavyolichukulia kwa sasa hivi. Likija kuwa kubwa itakuwa ni changamoto kulitatua. Ni bora tukatatua bado mapema.
Ni kweli, unajua Kikoti, ili swala limekuwa too much. Mtaa mzima sasa wanamuona chizi, sio sisi tu. Imefikia hatua sasa sisi ndugu zake ndo tunatakiwa tumsaidie Temba. Sisi ndo tujue cha kufanya ili Temba apone. Na mpaka hapo mimi nishapata wazo. Temba tumpeleke kwa mganga.
Siwezi kusema nimekubali moja kwa moja au nimekataa. Kwa nini tusimpeleke kwanza hospitali tukagundua tatizo ni nini?
Sikiza nikwambie Kikoti. Mimi mganga namjua, na mganga huyo amesaidia watu wengi. Mganga Mwakatobe ni mganga ambaye anajulikana. Tukimpeleka Temba pale anapona, nina uhakika huo.
Kwa sababu lengo letu ni moja, apate kupona, hata kwa mganga ni sawa. Mimi nimeridhia. Ila tu arudi kwenye hali yake ile ya kawaida.
Sisi ndo ndugu zake. Yaani mimi tukishirikiana na wewe, Temba atapona.
Ninyi mnamfahamu huyu?
Ndugu yetu huyu.
Da, kwa hatua niliyomkuta nayo sio nzuri. Alimanusura agongwe na gari.
Afu mbona kama vile haoni?
Kikoti, macho yangu. Kikoti, macho yangu.
Oh, brother, asante sana kwa msaada ambao umeufanya.
Msijali, na kuombeni kwa hatua aliyopo nayo muweze kumpeleka hospitali mapema kwa ajili ya huduma ya kwanza.
Kikoti.
Sawa, tutafanya hivyo. Asante sana kwa msaada wako ambao umeufanya. Mwenyezi Mungu akubariki. Endelea kuwa na moyo wa hivyo hivyo. Na Mwenyezi Mungu atakusaidia.
Msijali, sisi sote binadamu.
Tembo, utapona tu, usijali.
Wanaje? Wanaje Mungu?
Wewe majengo vipi?
Sikia James, huo mguu ulikuwa ni wa kwako. Mambo yamebadilika kabisa, mambo yameharibika.
Nini tena?
Yule dada sio mtu. Yule dada sio mtu. Mungu anatuongezea matatizo juu ya matatizo.
Funguka sasa.
Oh, yule dada ameniita. Sawa, na kuongea naye. Na kuniambia kuna issue. Yaani kuna kazi anataka nipe. Nikamwambia sawa, so unajua mzee wa madili. Nikamwambia fresh. Ila cha ajabu sasa, anajua kwamba sisi tumemua Fatuma.
Hebu acha mbao. Hebu sikio, usifanye mjinga. Inakuwaje mtu asiyetujua amejua sisi tumeua?
Oh bro, sijawahi kutaniana mimi na wewe hata siku moja. Yule dada anajua. Na ameniambiaje? Chukua mzigo, mpelekee Temba. Kuna mzigo alinipa nimpelekee Temba. Upo kwenye Gift TV. Sawa. Akaniambiaje? Usipopeleka mambo yataharibika. Nimefikisha kwa Temba. Ile Temba naifunua tu hivi. Bro, Temba haoni.
Sasa sikia mwanangu. Shida zinazidi kuwa shida. Huyu dada anatuwekea shida. Oh, tushaua. Temba kawa kipofu. Ni kosa lingine.
Kilichopo sawa. Huyu dada ni kumuua.
Nilijua tu hiyo kazi utaiweza. Hamna siku ambayo umewahi kunifurahisha kama siku ya leo. Na ndio maana nikakupatia hiyo kazi. Na nikakupatia mkoba wangu uvae, ili hiyo kazi uitendee haki. Na kweli umeitendea haki.
Nilikuahidi hautajutia kunipa kazi hii, na huo ni mwanzo. Tegemea mengi kutoka kwangu. Hautajutia kuniamini na kunichagua mimi.
Asante sana binti yangu. Yaani kwa siku hiyo wankonderesha ni jarero. Ah, eni sifia sana anyokuva mulosi. Ah, abarusiye kibaga kuti. Iye, chiche chima chenche mama beka. Ah.
Ah, ni kweli mama. Hayo unayosema yote ni kweli kabisa. Tena huyu mwanao hapa mtaani amekuwa ni mtu anizungumziwa sana kwa sababu ya vitu anavyovifanya. Atakuja kuletea matatizo ambayo hautaweza kuyatatua. Alafu kanaye yule mwanao muonye. Mwambie tabia anaifanya sio nzuri. Tabia ya kuwa anafuata watu ambao asiowajua, anawaambia vitu ambavyo havipo. Kuna watu wengine hapa mtaani akili zao hata hazipo vizuri. Unaweza akaja nyumbani amepigwa na ukakosa cha kufanya.
Temba. Temba.
Fatuma.
Niko hapa Temba wangu.
Fatuma.
Temba, niko hapa pembeni yako.
Fatuma mpenzi wangu.
Ndio Temba, niko hapa. Hivi ni kwa nini wamekufanyia hivi? Umewakosea nini?
Fatuma, Naomba ufanye juu chini unisaidie. Macho yangu. Macho yangu Fatuma, sioni.
Ni kwa nini lakini? Ni kwa nini wamekuwa hata hawana huruma na maisha yako?
Fatuma, siku zote nimekwambia, naomba niruhusu nije huko uliko, na imani tutaishi kwa furaha.
Nishakuzuia mara ngapi Temba kuongea hicho kitu? Hivi unadhani ni rahisi tu kama unavyofikiria? Tapambana kadri niwezavyo uweze kuniona tena. Naomba unielewe Temba.
Sawa Fatuma, mimi nimekuelewa.
Huu mtaa mimi sasa hivi siuelewi. Huu mtaa umekuwa na mambo ya ajabu.
Yote tunayozungumza ni sawa. Yaani kiukweli matukio yanamtokea huyu Temba yananiumiza akili sana mpaka sasa.
Kama juzi tupo tumekaa kudiscuss kuhusu Temba tunamsaidiaje. Mara hiyo tu kawa kipofu. Hivyo ni kama imekuwa too much.
Nikwambie kitu. Kila mtu anapangiwa maisha yake. Kuna wengine wanapitia magumu. Labda pengine na yeye haya yote yamepangiwa kwamba baada ya hayo kuna maisha atakuja kuishi maisha tofauti na hayo magumu.
Ujue wanaofanya hivi ni binadamu tu wa kawaida. Mimi siamini katika uchawi. Alafu kingine, mimi naamini yule mtoto anajua issue nzima inayoendelea kwenye huu mtaa.
Ni kweli kuna muda pia mimi natamani kumwamini yule mtoto, lakini bado sijathibitisha mimi mwenyewe, kwa sababu hayo mambo anayoyasema mimi sijayaona bado.
Kwa sababu hata mtu aliyemtia upofu hajulikani. Na maneno ya yule binti kabisa mimi nahisi kuna kitu.
Ndugu yangu, yani bila sisi kudiscuss kitu cha kumsaidia Temba bado ni sawa na bure tu, kwa sababu sisi ndo watu ambao tuko karibu naye.
Mimi naona tuachane na hayo mambo. Hebu tukaendelee na wakati tu zingine. Tutajua maana ambao lina mwanzo lina mwisho. Tutaona mwisho wake ni wapi.
Kwa nini umekuwa katili kiasi hicho kwenye penzi langu? Nakuchukia sana wewe.
Hajateseka bado.
Wewe ni mnyama usiyekuwa na huruma.
Atateseka tena na tena na nitamtesa sana mpaka atakapokaa mbali na maisha yake.
Najua mna marefu yasiokuwa na ncha. Na mimi hili jambo lina mwisho, litakwisha na utapotea kabisa kwenye hii dunia. Siwezi nikakuacha wewe. Siwezi nikuache uendelee kuumiza moyo wangu. Wewe ni nani kwenye maisha yangu? Wewe ni nani uharibu furaha yangu?
Hebu niambie wewe dada, kitu gani ambacho unahitaji kutoka kwangu? Na ni kwa nini unaniongezea matatizo juu ya matatizo? Alafu naongea wewe unacheka. Yaani kama vile umefurahisha sana. Umefanya kitu kizuri sana katika maisha yako, si ndivyo? Sasa nikwambie dada, tena kuanzia leo naomba usinijue, mara tusifuatiliane. Habari zako za upuuzi, za upumbavu, za ushenzi zishie hapa.
Nimefurahi sana. Sikutegemea kama utaweza kupeleka huo mzigo. Kweli wewe ni mtiifu.
Sikiza dada, mimi ni mtiifu, lakini sio kwa kazi ambayo umenipa wewe. Tafadhali, sitaki upuuzi wako wala sitaki ushenzi wako. Kaa mbali na maisha yangu, wala usiingie tena kwenye maisha yangu.
Nikwambie kitu. Hiyo karata unayotaka kuifunua hauwezi kuicheza.
Wewe ni mpuuzi tu. Tena usinipe kazi ambazo unanipa wewe. Wewe ni mwanamke mmoja ambaye hufai, na kwenye 14 zangu usiingie, na kwenye maisha yangu usinifuatilie. Mpuuzi mmoja tu.
Hivi wewe mtoto, kilichokuleta ni kitu gani kwenye mtaa wetu? Yaani sikuelewi. Na una kazi gani? Naongea na wewe usiwe bubu.
Kwani unanichukia bila sababu? Nimekukosea nini? Mbona mimi heshima nakupa vizuri na kuheshimu. Kwa nini leo unanichukia?
Watoto wana adabu, sio kama wewe kenge mkubwa wewe. Nafikiri umenielewa.
Sawa mama mchawi, nimekuelewa. Nitafanya kile unachotaka.
Unasemaje? Kamenya kutiki kanu nkuteni rogani. Kinya kana kanu nkabwa kanu. Yaani mpaka usuba yere yo usokere. Kanya takwenda gakwimanyirwa manyirwanyu. Mchawi. Tenoli niwe ibidi nikuroge chimwi. Paka usoka mwera munu. Ha?
Hawa binadamu hawana huruma hata kidogo.
Usijali, mimi nitakusaidia. Lakini kwa nini wewe umekufa na bado unaendelea kuishi?
Ni story ndefu sana mdogo wangu. Wameidhulumu nafsi yangu.
Ai mwangu yani mlizengua kinoma mwangu yani.
Wewe muoga.
Mwangu nilipoangalia zile mizinga sawa, zimeweka pale akasema ah, mwangu basi toboi.
Hapo nilikuangalia. Nikaona kama huyu jamaa yupo anaongea na simu huyu. Sipa huyu.
Mali cheki zile za mwanzo sawa. Na zile zimeingia sasa hivi akasema ah.
Sema sikia, acha woga. Wewe ni mwanaume. Wewe, sikia. Fatuma.
Nakusikiliza.
Fatuma, samahani kwa kupotezea muda. Lakini imechukua muda mrefu sana kuongea na wewe. Ila leo naomba nikwambie ukweli. Fatuma ni mwanamke mzuri sana katika mtaa. Na nakupenda muda mrefu. Sema nilikuwa sijakwambia. Naomba nafasi, niwe mpenzi wako.
Kwa hiyo hilo ndo jambo ulinitolea pale unanitaita ovyo kuja kuniambia maneno yako ya kipuuzi, si ndio? Ina maana hujui kama mimi na mwanaume au dharau tu?
Unaweza ukawa na boyfriend lakini hana maana yote kwako. Mimi inawezekana kama mtu sahihi kwako. Naomba unipe nafasi, alafu utaona ninachokimaanisha.
Makubwa.
Fatuma sikia, niko tayari kwa kila kitu kukifanya kwa sababu yako.
Haya, nitakufikiria babangu.
No, no, no. Fatuma, sio kunifikiria. Fatuma. Wewe ni wa kwangu tu.
Pole sana mpenzi wangu. Najua hali unaopitia na imani utapona tu, sawa? Japo kuna changamoto nyingi sana tunapitia, watu wanatusema vibaya, watu hawapendi hata tuwe pamoja. Ila mi na imani, weka tu imani kwa Mungu, kila kitu kitakaa sawa mpenzi wangu, sawa?
Ni kweli unayosema mpenzi wangu, lakini mimi naweza kukupa sifa zako kwa sababu ni wanawake wachache sana ambao wangeweza kuvumilia kwa hii kipindi ambacho napitia, lakini umekuwa ni mstari wa mbele kunitia moyo na kunifariji kila siku. Kikweli najivunia sana kuwa na wewe Fatuma. Nikuombe tu mpenzi wangu, japokuwa kuna changamoto nyingi ambazo tunazipitia, lakini usije ukanitelekeza, kwa sababu naamini bila wewe sitakuwa na msaada wowote. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Ila muamini tu Mwenyezi Mungu, hali yako itakaa sawa. Na najua watu wanatusema vibaya sana, ila usijali kuhusu hayo maneno. Naomba tu uvumilie na hali yako itakaa sawa kama zamani.
Temba, kwa kweli umesota kijana wangu. Kama ni maumivu unajua wewe. Ila naamini ipo siku utakaa vizuri tu. Wapo wengi waliosota kama wewe lakini baadaye walikaa vizuri.
Kikweli mama, hali yangu haipo sawa, naumwa sana.
Kweli na mimi najua kwamba unaumwa sana. Hata usiponiambia. Inatakiwa uwe mvumilivu. Na hiyo hali yako jitazame, nikoje afya yangu. Usiwe mtu wa kulalalala tu kila wakati.
Ni hali ya uchumi, natakiwa kula, Natakiwa pia kupata dawa, lakini nikitazama pesa ndo hakuna.
Sawa, nilikuwa nimepita kuja kukuona. Nimemaliza, ngoja mimi nirudi. Ila ujipe moyo. Hivyo wewe binti, inaonekana huu mtaa unapendwa wewe tu. Hawaoni mabinti wengine bali wanakuona tu wewe Fatuma.
Lakini sidhani kama nakosa hapo mama yangu. Wewe unajua kabisa vijana wa huu mtaa. Na ndo kizazi kipya hicho mama yangu. Sidhani kama nakosa kabisa.
Ni kweli. Hiki kizazi cha sasa kinakutazama wewe tu, wengine hakiwaoni, bali kwako Fatuma, kizazi cha sasa kinaniona tu mimi Fatuma.
Ni bora mimi mwenyewe ningekuwa nawafuata, lakini mimi siwafuati, wananifuata wenyewe mama yangu. Hebu jaribu kunielewa hata kidogo basi. Huoni kama unanidhalilisha mbele za watu hapa mama?
Nakudhalilisha kweli? Wewe ndio Fatuma. Ongea nao mahora zako na utazidisha sana kuwagombanisha na bado. Naomba tu nikuulize kitu kimoja. Hivi kati ya huu mtaa wetu inaonekana binti ni moja tu?
Binti mmoja maana yake?
Utaelewa tu, kwa sababu kila kijana anayekuja katika mtaa huu anamuona ni Fatuma tu. Fatuma, Fatuma.
Hivi mama, umetuma kwangu kwa sababu Fatuma sio mwanao na sio ndugu yako. Yaani kipi kimekusibu mpaka unisamishe mimi barabarani afu niulize kuhusu Fatuma?
Nitawaonyesha kuwa mimi ni nani.
Mimi ni mwanaume niliyekamilika. Lakini pia Fatuma katika mtaa mzima ni mwanamke mzuri ambaye kila mwanaume yuko tayari kwa gharama yote kuwa na Fatuma. Sitaki uniingilie kwenye kunane zangu. Fatuma nampenda na nitazidi kumpenda. Kama umetumwa waambie uniwezi.
Fatuma, kifua kinazidi kunibana, hali yangu inazidi kuwa mbaya. Nahisi kabisa muda wowote unaweza kunipoteza.
Usiseme hivyo mpenzi wangu. Mimi na imani dua tulizoomba kwa Mungu zimefika. Hali yako itarudi sawa tu kama zamani.
Nahisi kabisa Mwenyezi Mungu hajasikia maombi yetu, maana kila kukicha hali yangu inazidi kubadilika. Ukiangalia hali yetu ya uchumi haiko sawa kabisa.
Usikate tamaa bado mapema kiasi hichi. Najua unaumia kiasi gani, lakini naomba ukaze moyo, jikaze kiume mpenzi wangu, bado nakuhitaji. Naomba usiongee maneno kama hayo Temba.
Najihisi mwenye bahati sana kuwa na mpenzi mvumilivu kama wewe.
Unajua Fatuma, James ni kati ya wanaume ambao wanakupenda sana. Na kuna mzigo ameniagiza nikuletee.
Mzigo gani?
Aha, huu hapa. Yeah. Hiki hapa. Hii ni kwa ajili yako.
Mimi hela sikatai. Hela mimi napokea.
Naomba mfikirie mshikaji wangu.
Sawa, nitamfikiria. Mwambie asante kwa mzigo nimeupokea, ila nitampa muda.
Tazidi kuonana.
Haya, karibu msalimie huyo James wako.
Okay, poa poa.
Sasa hapa Temba wangu mbona atafurahi?
Kama unavyonijua, nimetema cheche zangu zote. Umwambaye demu kaingia mkenge.
Majengo, mimi nakuamini. Vipi, amepokea mzigo?
Yeah, kaupokea.
Na umemwambia kabisa kwamba mimi ndo nimempa?
Brother, nimempanga kila kitu.
Kapokea na kakubali.
Yeah.
Nimeamini. Hamna mkate mgumu kwa chai. Ila Fatuma ni mwanamke mzuri.
Yule binti yuko vizuri sana. Na nikiangalia we na yeye mnaendana sana.
Usinipambe, usinipambe.
Mimi ndo nakwambia bro.
Ni mwanamke ambaye kila mwanaume anamtafuta. Alafu mimi namtaka sana. Niko tayari kwa lolote Majengo, nimpate mimi Fatuma.
Sema nini, nakuaminia sana.
Mambo kaa fresh bila kutoa.
Huyo mama mchawi unajua sasa hivi amekuwa tatizo tena kwa vijana. Maana sasa mpaka hapa anapokuambia ameanza kuwa anafuatilia tu vijana na kuambia vitu vya ajabu.
Nikushauri kitu, ujue vitu kama hivi vidogo vidogo sio vinakupotezea muda. Yule mama unaelewa kabisa ni mchawi, na mchawi hana ndugu wala rafiki. Hebu chukulia kawaida tu kuwa anafuata vijana na nini, hayo ni mambo ambayo ni ya kawaida tu. Wenda na jambo lake analitafuta.
Nikwambie kitu Kikoti, mimi simuogopi yule mama. Lakini sasa kinachonishangaza, kwa nini anafuatilia vijana? Yule ni mtu mzima. Ana vita gani na vijana? Kwa nini asifuatilie watu wazima wenzake kule?
Hapa duniani kila mtu na maisha yake aliyochagua. Usijaribu sana kwenda kwenye maisha ambayo hayakuhusu. Yule mama ni mchawi. Ukiendelea kumfuatilia hata yeye anaweza kukupoteza.
Hebu just imagine ikikutokea wewe, anakufuata tu bila sababu, anaanza kukuambia vitu vya ajabu.
Ukiona jambo haulielewi, jua alikuhusu. Hebu achana na yule mama, sio mtu mzuri. Ujue Shem, kwa hichi kitu ambacho umekionesha, umethibitisha kabisa kuwa mapenzi ni safari ya siafu. Kubebana njoo nipige tafu. Yaani kama umeweza kumvumilia Temba kwenye hali kama hii, I say sio jambo jepesi.
Una mafumbo shemeji yangu, lakini ni kawaida. Mi ni binadamu, kumsaidia Temba sio mbaya. Pia unajua mi Temba nampenda sana, si ndio? Kwa hiyo siwezi nikamwachaniza akiwa kwenye hali kama ile.
Ni kweli. Na mimi nikuhakikishie tu kitu kuwa tutakuwa bega kwa bega na wewe kuhakikisha Temba arudi kwenye hali yake ya kawaida. Yaani kama kuna shida ndogo ndogo hizi, hebu tushirikishe. Tupo kwa ajili yako na kwa ajili ya rafiki yetu Temba.
Sawa shemeji yangu, mi nashukuru. Nitakapoona nimekwama nitawashirikisha, msijali kuhusu hilo tena, msiwaze kabisa. Karibuni jamani, japo sijaandaa chochote kitu, ila siku nyingine mashemeji zangu mimi nitawaandalia.
Ondoa wasiwasi. Sisi tunatembea tuko full package. Yaani ndio hapa tumeshiba, wewe unacheza na vijana tena hapa mtaani, si unaelewa?
Ni kweli haya.
Sisi hakuna cha Kwaresima wala cha Ramadhani. Sisi tunatembea full muda wote. Kwa hiyo sio na wasiwasi Shem.
Nawaelewa.
Fatuma, imekuwa vizuri tumekutana tena. Fatuma, uliniahidi kwamba unaifanyia kazi ombi langu. Please, naomba leo nipe jibu langu. Nakupenda.
Naelewa na ninakumbuka, ila kwa sasa sipo sawa. Kwao ningeomba unipatie muda mwingine tena.
Fatuma, sikia, ngoja nikwambie. Wanawake wako wengi mtaa huu, lakini wewe nimekuvumilia ni kwa sababu nakupenda. Please, naomba unikubalie. Fatuma, niko tayari kwa kila jambo.
James, sio kwamba sikuelewi, Nakuelewa, ila kwa sasa nina matatizo, naomba tu uvumilie hizi nyakati zipite, jibu lako nitakupatia.
Fatuma, najua pia changamoto. Mimi ni mtu ambaye nakupenda sana. Najua una shida Fatuma, niko tayari kusaidia. Nikusaidie kwa siku mbili tatu.
Asante.
Najua changamoto zako Fatuma.
Kwa nini unatoa pesa wakati bado sijakukubalia?
Wewe ni mwanamke mzuri sana ambaye hutaki kupata shida na tabu katika dunia hii. Niko tayari kwa ajili yako.
Basi sawa, nitalifanyia kazi.
I love you.
Ah, poa mwaya. Baadaye.
Fatuma, nakupenda sana. Kuwa makini. Lakini ifanyie kazi basi.
Hali yangu sasa hivi ni afadhali, yaani sio kama jana. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ameonyesha miujiza yake kwangu. Yaani nilifikia hatua nikaona kabisa mimi naenda kufa.
Ni jambo la kushukuru. Lakini kijana wangu, naomba nikushauri kitu kimoja. Jaribu kuachana huyo binti. Na huyo binti ndio chanzo cha matatizo yako
Hapo kidogo mamangu sijaelewa. Ni binti gani ambayo unamzungumzia?
uliye naye kimahusiano.
Unamaanisha Fatuma?
Ndio manake.
Mama, nashinda kukuelewa unaposema hivyo. Kwa sababu mimi kipindi chote naumwa, aliyekuwa ananiguza ni yeye. Wewe sijawahi kuona msaada wako wowote. Hujawahi kuja kunisaidia kitu chochote. Leo unapata wapi nguvu ya kuniambia kwamba niachane na Fatuma?
Vijana wa sasa mna kazi. Kumbuka mimi ni mtu mzima. Nimeshaona mengi. Huu ushauri wangu unaokupatia hapa ni wa bure, wala hauna gharama yoyote ile. Huyo binti sio wa kawaida na sio mtu mzuri kwako.
Okay, sawa. Labda kuna kipi ambacho umeona Fatuma kanikosea mimi?
Ni kweli unavyofikiria, lakini ninavyoanza kuangalia katika mtaa wetu huu mabinti ni wengi.
Okay. Mama, wewe ni mtu mzima kweli kama unavyosema. Na mimi ni mdogo sana kwako.
Na sio mdogo tu, mimi ni mwanao. Lakini mama, hebu niwe kaa ufikirie tu, mtu mbaya anayekusaidia. Kikweli mama, utanisamehe. Nisamehe mimi na ujinga wangu. Nampenda sana Fatuma.
Mimi ni mwanaume mvumilivu na nimevumilia vya kutosha. Naona mpaka nitachoka. Fatuma, naomba leo nipe jibu moja. Nakupenda.
Leo jibu lako umelipata tena kwa ufasaha kabisa. Nikwambie kitu James, yaani wewe ni mwanaume ambaye sijawahi kukufikiria, sijawahi kukupenda wala kukuhitaji kwenye maisha yangu. Nadhani umenielewa.
Fatuma, sikiliza. Mimi ni mwanaume ambaye nimetokea kukupenda. Wako wanawake wengi ambao nimewaacha kwa sababu yako. Afu leo hii Fatuma uniambie hujawahi kuniwaza na unipendi, haiwezekani. Fatuma, nakupenda na niko tayari kwa kila kitu.
I don't care James, umeacha wanawake wangapi, hainihusu, lakini nishakwambia sikupendi, sikuhitaji na wala sijawahi kukufikiria. Kaa na hilo kichwani.
Mimi ni mwanaume tofauti na niko tayari kwa lolote, ili mradi tu niwe na wewe Fatuma. Nitafanya kila jambo litakalowezekana Fatuma, niwe na wewe.
James, sikupendi.
Fatuma, niko tayari kwa lolote na nakuahidi wewe utakuwa mpenzi wangu tu, utake usitake.
Sina cha kuzungumza na sina pia cha kukupa, kwa sababu umeonyesha sapoti kubwa sana ndugu yangu. Na niseme tu kwamba huo ndio urafiki wa kweli.
Unajua Temba, mtu akikuchinjia baharini hakikisha unarudi na samaki. Sasa huu ni muda wako mwafaka wa kurudi na samaki.
Kikweli, katika vitu ambavyo nilikuwa nimevimiss hizo stori zako za mafumbo. Yaani napenda sana unapozungumza afu unazungumzia vitu kama hivyo. Yaani kikweli wewe pamoja na Michael nimekuja kuona kwamba ni watu ambao hata siku nikifa mtanizika.
Unajua Temba, wewe ni mtu muhimu sana kwetu. Sema tu wewe ndio hujui.
Niseme tu kwamba yani najisikia faraja sana. Leo tena nimenyanyuka hivi natembea, nashikana mkono na wewe ndugu yangu, tunazungumza mzee wa mafumbo, na enjoy sana.
Sasa sikiza nikwambie, umesahau kitu kimoja.
Kitu gani?
Fatuma.
Fatuma.
Yaani yule mtoto.
Yaani sasa nikwambie, kwa Fatuma hapo uniambii kitu. Kwa sababu kwa kila alichokionyesha Fatuma kwangu, walahi sidhani kama mimi nitakuja kumwacha Fatuma hata siku moja.
Wewe sio wa kawaida. Yule mtoto kachanganyikiwa kabisa.
Asa unajua mambo yangu tena ndugu yangu. Ha?
Hongera, umepata mwanamke.
Mimi niseme tu kwamba kikweli pale nimebahatisha. Na siku Kikoti mimi nikiachana na Fatuma, hiyo siku mimi mtanikuta nimejining'iniza kwenye kitanzi.
Kweli, yule ni mwanamke. Hapana, hawezi kuachana na Fatuma kwa hali hii jinsi ilivyokuwa hapa katikati, kama nakukuacha, alikuwa ameshaondoka zake.
Itakiwa usubeyo. Ili uje usube. Uje kutekeka na utekeke. Usube uyiye. Anyero mwene kubuturobwa nintakutula. Kwa insonge eyo osuba uli imara. Na buli muntu kakurola. N'emirimu gyawe gikamilika.
Fatuma, haiwezekani.
Brother, why Fatuma? Kuna kitu ambacho kimetokea kwa Fatuma tena.
Fatuma leo hii aliniambia ni wanaume ambao hajakuwa waza pamoja na mimi.
Sasa Kama Fatuma hakutaki wewe, kwa nini alipokea pesa zako?
Haswa. Lakini pia pamoja na kupokea kitu, Fatuma mimi nampenda, apokee asipokee, niko tayari kwa lolote.
Haya sasa, kashasema kupendi, unafanyaje?
Sikiliza Majengo, kuna mtu anampenda zaidi yangu. Sasa liwalo na liwe, nataka tufanye jambo, tupoteze wote.
Blaza, hiyo ni kesi ya jinai.
Ni story ndefu sana mdogo wangu.
Maneno ulioniambia siku ile sikuyapenda kabisa. Hivyo basi nimekuja kuombea msamaha binti yangu, kama kuna sehemu alikukwaza naomba umsamehe.
Hivyo mama unajitambua? Yaani akili alionayo hicho kinyago chako na wewe ni hivyo hivyo.
Shut up. Mwanangu mie amekuwa kinyago. Hivi wewe mama unajielewa? Ushawahi kwenda leba au unasikia sikia tu? Unajua uchungu wa mtoto lakini?
Na sio hivyo tu. Tena hata kwenda kwenyerwa. Mtekara mufuatilia. Na hicho kinyago chako kwa taarifa yako. Kama umeshindwa kukifundisha adabu, tutakufundishia sisi.
Nimekuja kuongea kiustaarabu afu mnanipandishia sauti japokuwa upo kwako.
Kwa hiyo kama umekuja kuongea kiustaarabu, kinachofuata njia nyeupe. Ola mabunu.
Sasa kwa hali ilivyokuwa mbaya mtaani, sitokaa nikakuruhusu utoke hapa nyumbani mpaka siku nitakapokuruhusu. Umenielewa? Nikikukuta umetoka, nitakachokuja kukufanya nitakijua mimi mwenyewe.
Sijawahi kupata upendo kama huu. Sasa takriban miaka 3. Huu ni upendo kutoka kwa nani? Eti unaweza kusema ni nani? Lips zako ni kama zinapiga shoti. Umefanya mwili wangu kusisimka na kunikumbusha mambo ya zamani sana. Unaweza kusema ni nani?
Hivi kwa nini hautaki kumwacha Temba wangu wewe? Kwa nini umekuwa king'ang'anizi sana kwenye penzi langu? Kwa nini umekuwa ni mtu ambaye huna huruma hata na maisha yangu? Au muonee huruma hata yeye? Au muone hata hali alionayo? Bado tu una force mapenzi. Wewe ni nani?
Kelele nyingi. Fatuma, ningekuwa wewe ningerudi tu kule ninakopaswa kwenda, kwa sababu Temba ni wa kwangu mimi, sio wako tena.
Kwa nini unataka kuwa king'ang'anizi sana wewe? Kwa nini ni mtu ambaye hauelewi?
Sasa sitaongea tena.
Sasa ni muda wa kumfumbua Temba macho. Na ile kisi uliyempiga ndio imesababisha amsahau kabisa Fatuma. Ukishatembea na Temba utakamilika kuwa binadamu wa kawaida. Ngamba wanyererwa. Ntulogenda anyina subayo.
Shangazi yako alisema nikikuona tu nimpigie simu.
Mimi shangazi nishakwambia. Binadamu ni kama bata. Hata ukiwapa maji masafi bado watafata tope tu.
Ama kweli mwanangu nimeamini.
Halo? Nafikiri nimeshamuona huku mtaani.
Nini?
Na mpaka ninavyoongea na wewe hapa nimemshika mkono hapa.
Hapana, siwezi kukubaliana na hilo unaloliongea.
Yaani hapo ninavyozungumza na wewe hapa niko naye.
Labda umemfananisha, sio yeye. Kuna binti yangu ninaye hapa, nimekaa naye hapa, ametoka saa ngapi? Na hajatoka muda wowote hapa, tumekaa naye hapa tunapiga story, sijamuona kuondoka. Alafu sasa hivi unanipigia simu na unaniambia hivi umemuona?
Wewe binti. Kwani wewe ni nani?
Afu kaka, sikiza nikwambie. Mimi sipendi kuuliza maswali.
Ah. Kwa kweli hapa nataka kubeba mzigo usionihusu. Ah, sawa nenda ondoka tu, hamna shida.
Ni kweli nimeamini binti yangu. Lengo lao nataka kutufarakanisha mimi na wewe, niweze kurudisha kijijini. Lakini kwa hili siko sahihi nalo.
Binadamu ni wanafiki sana.
Mama, sikiza nikwambie, hii tabia unayoifanya hapa mtaani sio nzuri. Umekuwa ukizuru watu ambao hawana hatia. Hauna hata huruma we mama.
Wewe unajiona wewe ni baba huruma?
Mama, sio najiona. Nachokwambia ni ukweli. Huo uchawi ambao unauendeleza hapa mtaani utakuja kukuponza baadaye. Unafaidika nini?
Eti nafaidika nini?
Unafuatilia maisha ya vijana ambao hawana hatia kabisa. Hivi umekosa kazi za kufanya?
Wewe ndiye haujui tu kuwa sina kazi. Kimi najiona na kazi.
Hiyo kazi ya kuloga watu. Mama, sikiliza nikwambie. Acha upumbavu, wewe ni mtu mzima. Hayo mambo ya uchawi uchawi hapa mtaani hatuyataki. Mbavu kabisa.
Wewe ni mtoto mdogo, sitaki kufuatiliwa. Lilole kutwa ilobokera meso kutinjangu jamu jam jam chisute. Hey!
Hongereni mashujaa. Lakini kwa bahati mbaya mmekuja kwa kuchelewa.
Tumechelewa. Kinachokuponza wewe ni mdomo. Na itajulikana leo. Kati yetu sisi na wewe nani kachelewa? Sehemu za kuzika ni nyingi, ila wengi wanatafuta pa kufia.
Maanisha nini kusema hivyo?
Ulifanya makosa sana kumsifia mwanamke mwingine. Kilichokuwa kinakufanya umuone Fatuma ni upendo tu. Kwa sasa upendo haupo.
Lakini tambua kuwa mimi bado nampenda sana Fatuma. Kama unaweza kunisaidia nimuone tena Fatuma, nisaidie.
Fatuma ameshapumzika tayari. Mimi sina uwezo wa kumrudisha tena. Mimi sina jinsi ya kukusaidia. Kama nikukusaidia, nimeshakusaidia tayari. Kuhusu Fatuma siwezi, maana ameshakwenda tayari.
Wewe ulinisaidia mimi nikaweza kuona. Naomba nisaidie nimuone Fatuma kwa mara nyingine. Siwezi kuishi kwa amani katika hii dunia. Mimi nampenda Fatuma.
Usijali, lakini hawa waliowatendea ubaya watalipa pia. Mungu yupo.
Sawa, kama ni hivyo, hata mimi naona haina haja kubaki duniani. Ni bora nimfuate Fatuma kule aliko.
Hapana, usichukue uamuzi mgumu kiasi hicho. Usikate tamaa, bado mapema.
No. Hapana.
Maisha yako bado ni marefu. Haujaandikiwa kuwa na Fatuma tu, bali wapo watu wengi sana kukuliwaza wewe. We mama, kwani unawatendea watu ubaya na hali ya kuwa hawajakosea kitu chochote?
We mtoto wewe, jua kwamba unaongea na mtu gani hapa mbele yako. Chunga sana huo mdomo wako.
Najua naongea na nani, maana naongea na mama mchawi.
He? Pisha hapa mbele yangu.
Stoki, ninakwambia dawa yako iko jikoni inachemka. Muda sio mrefu bomu litakulipukia.
He? Wakana kanuku kyake taja taja. Ngundipukira chali aona undipukia. Yaani wewe una uwezo wote wa kunipukia mimi. Mbavu mimi ndo nawalipukiaga. Mbavu wewe. Nafikiri leo ni siku ya hitimisho. Kwa hiyo inatakiwa uhitimishe. Mpelekee hicho chakula Temba. Nafikiri umenielewa. Usije ukakosea jambo lolote.
Sawa, nimekuelewa na nitajitahidi kufanya kila njia ili tufanikishe hili. Pia ninatamani kurudi katika huu ulimwengu. Sitakuangusha. Ukianguka wewe, nimeanguka mimi.
Lakini dada, mimi na wewe leo ndo mara ya kwanza kuonana. Inawezekanaje unaniagiza mimi nimpelekee chakula Temba?
Kakaangu, hiki ni chakula. Wewe mwenyewe unajua Temba magumu anayoyapitia kwa sasa. Mpelekee.
Kikweli dada, labda nikwambie tu kitu, mimi siwezi kupeleka hiki chakula. Labda nikuelekeze tu mpelekee wewe mwenyewe.
Unaweza kunisaidia?
Wala hamna shida, usijali. Unajua mwanzoni sikuelewa. Lakini kwa nini usingesema mapema kama ni shemeji? Ungekuta sasa hivi nishaondoka kabisa, nishafika.
Asante.
Sawa, hamna shida.
Haya.
Nitamfikishia kabisa, wala usijali kuhusu hilo.
Haya.
Haya.
Kuna kitu nakificha kwa nyuma ni nini?
Punguza haraka. Mbona unataka kujua mapema hivyo?
Ah, Rashidi. Sasa nenda hapa nione.
Unapenda kuchunguza? Haya, okay.
Mbona kama chakula hicho?
Ni kweli chakula. Si unajua hali ya Temba kule nyumbani.
Oh, Temba kweli najua hali yake ilivyokuwa.
Sasa nimeamua nimchukulie chakula, nimpelekee kabisa akapate.
Sasa hapo kwenye kumpelekea, tumpelekee wote.
Wewe sema tulikuwa na mpango wa kurudi huko.
Sio kama nilikuwa na ratiba, mimi nilikuwa naenda zangu hivi. Sasa sababu hicho chakula kimefika hapa, unakipeleka kwa Temba, twende wote tupeleke chakula, tukajue na hali yake. Kwenye mishe zangu nitaendelea baadaye.
Ya, hapo kwenye kwenda kumuona umenena.
Sawa eh? Basi twende sasa.
Hapo tunaweza tukaongozana.
Haya poa.
Sawa.
Niambie.
Shwari, mambo vipi?
Fresh.
Niambie Michael.
Ah, safi, sema unaendeleaje?
Fresh kabisa. Karibuni.
Asante. Sasa hivi mwanza kulikava kidogo nini?
Sema hapa ndo mmenikuta na mimi nilikuwa natoka nikapate chakula.
Umo umo.
Kama tumejua.
Kwa hiyo kama vipi, kama nanyi hamjala, tuunganeni.
Hiki ni chakula tunakuletea utumie.
Yaani kwamba hiki chakula kwa ajili yangu mimi. Sawa.
Yaani
Usiandize saa taratibu.
usiwe na wasiwasi. Hicho ni chakula tumekuletea. Unajua sasa hivi hali yako bado, tukasema rafiki yangu leo tufanyeje? Tumpelekee rafiki yetu naye kidogo apate kidogo. Kwa hiyo hata haina haja ya kutoka kwenda kula magengeni. Kwa hiyo chakula chapo tumia.
Okay, asanteni ndugu zangu. Nashukuru sana. Yaani kiukweli najivunia sana kuwa na marafiki kama nyinyi. Japokuwa nilikuwa najiandaa kwenda kupata chakula, lakini hiki ni chakula kutoka kwa marafiki zangu. Siwezi kuikataa bwana.
Sawa.
Hey, wacha nirudi nitumie hiki kwa siku ya leo.
Poa, ondoa wasiwasi, tumia chakula fresh. Sisi tukaondoka au vipi?
Kikoti, lakini nyie mmekula, mbona midomo imepauka?
Huyu unajua ajala, huyu tutaenda kula naye huko mbele.
Kama vipi tutumie hiki kikote?
Sikia nikwambie, sisi tunajua hali yako ya uchumi bado haijatengamaa. Tumeona sasa tusikuache sana, tusikutenge nini ushikaji, tunajua tena. Tukukumbuke hata kwa hicho kidogo ndugu yangu.
Ela Michael bwana, siku hizi amekuwa muoni sana. Chiki nywele.
Anakitamani chakula. Oh, sisi tuondoke.
Basi mimi ndugu zangu niweze kuwashukuru tu, asanteni sana.
Haya, poa poa.
Sawa.
Sawa, si ngoja turudi.
Hamna shida.
Sawa.
Binti yangu, umenifurahisha kweli ndani ya moyo wangu. Umekuwa binti mzuri, mtoto mtiifu, msikivu, hadi unanisaidia hata kuosha vyombo. Na zile dodoso zote za mitaani sasa hivi sizisikii tena.
Shangazi, nilikuahidi lazima nibadilike tu. Sasa hivi nimebadilika mimi mwanao.
Ama kweli nimeamini ulichokuwa unakisema, kumbe kilikuwa kinatoka ndani ya nafsi yako kweli cha ukweli. Kwenu wamenipigia simu, wanasema uende. Nimewakatalia katu, nimewaambia bado ninahitaji kukaa naye. Nitakapochoka nitawajulisheni, nitamleta.
Hata mimi sitaki kuondoka huku, nataka nikae na wewe milele.
Wow.
Itakuwaje? Nakufa mimi. Ndoto yangu ya kuwa binadamu tena imepotea. Naomba unisaidie. Nisaidie mimi. Itakuwaje? Siwezi kuwa binadamu tena. Nisaidie. Nisaidie. Nisaidie mimi. Ndoto zangu zimekatika. Nisaidie.
Nyie mna shida gani?
Oh, vipi mwanangu? Hivi hivi unamuelewa kweli?
Temba.
Eti Temba, wewe unanifahamu mimi?
Ndugu yangu, hebu acha kutuigizia basi.
Hebu niacheni niondoke basi.
Oh, sikia, oh mwanangu. Hapa tunaondoka wote mpaka nyumbani. Hatuwezi kukata kwenye hii hali hata siku hii, hata siku moja. Wewe lazima tuondoke wote hapo. Hivyo umerogwa tena au?
Wewe, unajua mimi sikuelewi. Wewe unanifahamu mimi?
Oh, hivi unamuelewa kweli huyu? Wewe Temba ndugu yetu wewe.
Unanijua mimi? Mimi naitwa Temba mimi.
Kwani kocha unijui sasa hivi? Unijui?
Kwa brother, acheni ukichaa. Naombeni mniachie.
Hebu acha utani please.
Naombeni mniachie.
Hebu tuambie kwanza. Wewe utufahamu sisi?
Dogo, acha mazoea.
Oh, sikiza nikwambie sawa.
Hebu niacheni basi ndio.
Oh. Oh, kwa muelewa basi. Hapa ni sokoni, sasa ndo nini? Unajua unajidhalilisha hapa.
Ah, mimi nauliza swali. Labda nimwaibia. Eh? Nimwaibia?
Hapana, sisi hatuwezi tukakuacha kuondoka.
Sasa unapokimbia vile mtaani una maana gani? Unakimbia kimbia kuna nini? Twende nyumbani.
Jamani, hivi hao ni vichaa au vipi?
Oh mwanangu wewe, hebu mwanangu wa.
Hebu niachie basi.
Usijaribu kufanya upuuzi uliokuwa ukiufanya. Kama ni wafu, wacha wapumzike kwa amani. Usijaribu kumrudisha mtu aliyekufa duniani. Yale mabaya mliokuwa mkiyatenda yamewarudia nyewe wenyewe. Dunia duara, kila mtu ana malipo yake katika hii dunia. Haya magoti mnaonipigia hayana thamani yoyote. Hivyo basi hautabadilisha chochote kile, unajisumbua tu. Ni heri ukiendelea na mambo yako mengine. Nimekwambia dunia hii ni duara, utatenda mambo yako yote, lakini jua ni kama yanarekodiwa tu. Leo yamewapata nyewe wenyewe. Sasa unapaswa kwenda kule ulikotakiwa. Zile njia mlizotaka kuzitumia, mimi nipo kwa ajili ya kuzizuia. Kapumzike kwa amani, huku ukisubiri siku ya mwisho ya ufufuo. Malipo ni hapa hapa duniani. Mlizani mtaishi milele? Leo yamewakuta ya kuwakuta. Mlimtesa sana Fatuma, leo na wewe amekukuta.
Nyinyi mna shida gani?
Sikiliza, sisi tunajua tunakokupeleka, hebu twende nyumbani.
Kaka, eti unajua unakonipeleka, unanijua mimi?
Kama wewe sio Temba, wewe ni nani?
Mimi naitwa Mwanalizombe.
Umekuwa chizi wewe. Au twende nyumbani basi.
Twende tumpeleke tu. Twende nyumbani, hebu kubaliana sisi basi.
Blaza, mbona unaigiza?
Mbona unakuwa sio muelewa Temba? Hii changamoto hii.
Yaani inashinda kuelewa sasa.
Hebu nisikilize basi. Tumekutoa huko kote, sisi tunajua tunakupeleka nyumbani. Hebu kubaliana sisi basi.
Mnanipeleka nyumbani? Mimi nyumbani kwetu ni huku. Mnanipeleka huku kufanya nini?
Temba.
Msiojua ni sana usiku wa giza. Mie ndiye potezea kumbukumbu zake. Lakini pia naweza nikamsaidia. Nilimpotezea kumbukumbu ili kumuondoa katika matatizo aliyokuwa nayo.
Kikoti.
Temba.
Rashidi. Tunafanya nini hapa?
Tunataka kupiga picha.
Eh?
Tunataka kupiga picha.
Tunataka kupiga picha?
Tunataka kupiga picha.
Huyu mtoto mbona yuko pembeni? Sogea tupige picha.